Simba haijatangaza usajili wake wote. Kwa hiyo haya maneno ya wachezaji 13 na kila kitu yanasemwa katika baadhi ya vyombo vya habari kwa kuangalia idadi ya wachezaji ambayo inaonekana Simba wanao. Siku ambayo tutatangaza usajili wetu ndio siku ambayo taarifa hii kuhusu wachezaji hao 12 wa 13 itajulikana. Kwa hiyo Paul, utulie, fanya mambo yako. Siku ambayo Simba watatangaza utaona orodha kamili ya wachezaji ambao watakuwa na Simba kwenye msimu ujao. Hakutakuwa na kitu ambacho kimezidi idadi ambayo inatakiwa na kanuni za TFF.
Kwa hiyo mchezaji mmoja lazima ataachwa, manake taarifa za Chikwende kurejea katika kikosi chake cha FC Platinum zimekuwa kubwa kwelikweli kwamba mtamrejesha kwa mkopo. Kagere yeye bado yupo sana Msimbazi.
Vitabu vinatuambia kwamba heri wale wenye subra. Mimi ningekuomba uwe na subra Paul, nadhani wala itachukua muda. Ndani ya siku hizi mbili tatu zinazokuja, klabu ya Simba itasema kuhusu mambo haya yatakayokwenda, lakini wala halina haja ya kuwa na haraka. Ni jambo ambalo liko vizuri kabisa, wala halina wasiwasi, isipokuwa tu wakati wake wa kulitangaza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba bado haujafika.
Haya, tusubiri ndani ya siku mbili atakuwa ameweka hadharani. Unawekewa kwenye meza hapo Kagere na Chikwende. Nani unamwacha? Nani unambakisha? Nasri.
Haraka haraka sana ndugu yangu. Nitatoa boko bure. Lakini nafikiri sawa, sawa.
Ndio, toa jibu.
Siwezi kutoa jibu.
Naam, Hansi, nani unamwacha?
Unajua nikwambie kitu.
Mimi nataka utoe jibu tu, Chikwende ama Kagere?
Kabla sijatoa jibu, naomba kwanza kidogo tu nitoe maelezo.
Ndio. Ndio.
Watu wakumbuke Junior Lokosa alisajiliwa hata kucheza game.
Ndio.
Peter Mdua pia. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu atakuwa anaangalia kwenye uwanja wa mazoezi nani ana effort.
Ndio.
Na akiona mtu hata kama amesajiliwa hana effort yoyote, anaweza kaondoka huyo.
Sawa, Mwalimu Hugo.
Mimi namwacha Chikwende.
Na bila kupepesa unamwacha Chikwende. Tuitazame pia Simba Day. Simba Day nayo pia imenoga kweli kweli. Ezekiel Kamwaga.
Tamasha hili itakuwa ni tamasha la 13 tangu Simba ianze utaratibu wa kuwa na Simba Day. Ni tamasha ambalo linakuwa lina hamasa kubwa, linaonyesha namna tu ambazo klabu ya soka inapiga kila mwaka. Tamasha la kwanza ukilitazama na tamasha la 12 kuwa inafanana. Kila mwaka tamasha linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwaka huu tuna matarajio makubwa kwamba tutakuwa na tamasha kubwa kuliko la mwaka uliopita, na mifano tayari tumeweza kuiona. Na kuzungumza na wewe Paul, mauzo ya tiketi ambayo tulianza kutangaza juzi yameenda vizuri. Hivi nazungumza na wewe, zile tiketi za Platinum ambazo zinauzwa kwa shilingi 200,000, mauzo yameshazidi nusu na kuna uwezekano mkubwa kufikia kesho tukafunga hesabu ya Platinum. Kwa hiyo na mauzo ya tiketi yanaendelea. Kwa hiyo fikiria hizi ni wiki mbili kabla hata ya mechi tayari tunaweza kufikiria kumaliza mauzo ya tiketi za kundi moja. Alafu jezi pia jana umesikia rekodi ambayo wanasimba wameiweka katika masaa 72 ya kwanza tangu kuanza kuuza kwa jezi tumeweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa, zaidi ya jezi 42,000 zimeuzwa hapa Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa kampuni ya Vunja Bei ambayo ndio inauza jezi za Simba. Kwa hiyo wana Simba ile hamasa ya kutaka tarehe 19 nchi nzima ya Tanzania nyekundu yanaanza kuonekana sasa hivi, na sisi kwa upande wetu tunazidi kuweka mazingira ya kuhakikisha kwenye Simba Week na kwenye ile tukio lenyewe la Simba, wanachama na washabiki na Watanzania wote na wageni watakaokuja wapate experience tofauti kabisa na ambayo kuipata kwenye miaka iliyotangulia Simba Day.
Kwa hiyo Simba Day itakuwa babu kubwa, itakuwa funika bovu.
Tamasha litakuwa kubwa na ni matarajio yetu. Mwenyezi Mungu ndo tunasema mpangaji wa kila kitu. Kama kila kitu kitakwenda kama sisi wanadamu tulivyopanga, tuna kila sababu ya kuamini kwamba tutakuwa na tamasha la Simba Day kubwa na zuri kuliko matamasha mengine yaliyotangulia.
Nini unaeleza wana Simba kuelekea Simba Day?
Kama tunavyosema one team one dream. Hii ni timu moja ambayo ndoto yake ni moja ya kuhakikisha kwamba tunafika kule ambako kila mwana Simba anataka, na kama timu yetu ndio hii hii moja na ndoto yetu ndio hii moja, hatuna sababu ya kukosa kwenda kwenye Simba Day. Na sisi ndio wenye nchi, nchi hii ya kwetu sisi wana Simba tumeshachukua ubingwa miaka 4, hapa ni kwetu, hii ni nchi yetu, na ndio maana pale chini kwenye kauli mbiu yetu tukasema asubuhi tu tarehe 19 tukutane pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam.